Ndugu mtazamaji, katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka ERASTOBE Food Product, ni kwa mara nyingine tena tunakutana katika masomo haya yanayohusiana na afya ya, na kwa siku ya leo nataka nikuelekeze faida ambazo huweza kutokana na mchanganyiko wa mimea aina mbili, tena zinafanya vizuri sana katika tiba ya. Kuna kitu inaitwa mint. Mint hii ni mint kama inavyoonekana na inanukia sana, au lugha nyingine tunaweza tukaita mentha. Unaona, mentha piperita. Mint inafanya maajabu sana katika tiba. Sasa tunaenda kuchanganya na rosemary kama inavyoonekana. Hii ni rosemary ya ninazo nyingi tu. Hii ni rosemary kama inavyoonekana, rosemary. Sasa rosemary bana, mimi naipenda sana kwa sababu ni nzuri sana katika tiba, na ndio maana kuna product ambayo tumechanganya soya pamoja na rosemary katika kuimarisha kinga na vitu vingine vya namna. Nimeamua kuchanganya rosemary pamoja na soya na inafanya vizuri. Sasa rosemary naikubali sana katika tiba kwa sababu inafanya vizuri. Hata ukitumia chai yake utapata matokeo mazuri. Sasa ndugu mtazamaji, naenda kukuelekeza mchanganyiko wa rosemary pamoja na mint katika tiba. Ukizichanganya zinatibu kitu gani? Twende pamoja. Na zina sifa ya kuwa na harufu sana. Unaona? Ya, pamoja na rosemary pia ina harufu sana. Lakini hivi vitu kweli Mungu hajakosea kutupatia. Faida namba moja ambayo utapata ukichanganya rosemary pamoja na mint au mentha ni pamoja na kupambana na allergy aina zote katika mwili wa binadamu. Endapo utatumia zaidi ya miezi 3 mfululizo, basi utapata matokeo mazuri sana. Kwa hivyo kama unasumbuliwa na allergies, tumia mchanganyiko huu. Nitaenda kukuelekeza mwishoni namna ya kutumia mchanganyiko huu ili uweze kupambana na magonjwa hayo. Lakini faida yake namba mbili pamoja na kupambana na uzito mkubwa. Kwa wewe ambao unataka kupunguza uzito, yani obesity, wewe ni overweight, basi tumia mint pamoja na rosemary kupambana na changamoto hiyo na utapata matokeo mazuri sana. Ya, kwa sababu hizi zina uwezo wa kunasa lehemu na zina uwezo wa kuweka mwili kukaa vizuri. Mwisho wa siku utapata matokeo mazuri ambayo unayahitaji. Na faida namba tatu ya mchanganyiko huu ni pamoja na kusaidia ngozi. Kwa wewe ambao una shida ya ngozi, ngozi haiko vizuri, ina tatizo, unaona, basi jaribu kutumia mchanganyiko wa rosemary pamoja na mint na utapata matokeo mazuri sana. Na faida nyingine ni pamoja na kukuza kumbukumbu. Tunasema kwamba ina improve memory. Kwa wale wenye matatizo au tatizo la kukosa kumbukumbu, kwa sababu ya harufu hii ina phytochemicals ambazo zikikutana na rosemary katika brain utakaa vizuri sana. Na faida nyingine ya mwisho kwa siku ya leo wa mchanganyiko huu ni pamoja na kuondoa ukungu katika mapafu, hizo mucus kwenye damu, kwenye mapafu na nini. Mucus inaweza katokea popote pale au ukungu. Basi utakapotumia mchanganyiko huu, basi itakusaidia sana. Unachotakiwa kufanya ni nini? Unaweza ukachukua maji yako safi na salama kama hivi, alafu umeshasafisha minti zako vizuri, ukatumbukiza humu ndani ya, ukatumbukiza kwenye chupa ambayo ni iko salama, chupa ambayo ni nzuri, ukachukua, alafu ukachukua na minti zako pia umeshazisafisha vizuri, ukatumbukiza humo. Umeona bwana, ukatumbukiza humo, ukaweka vizuri kabisa, ukajaza vizuri, ikakaa humo kama ni lita 1.5 au lita 2 kama unavyoona, alafu ukafunga maji yako kwenye chupa au kwenye jagi, lakini hayo maji yachemshe kwanza, yachemshe vizuri. Kwa hiyo yakiwa ya moto kwenye jagi, basi unaweza ukaweka kwa mfumo huo. Utaacha angalau ndani ya masaa 6, alafu utatumia ya maji kidogo kidogo, hata usipoyatoa humo, ukiwa nyumbani pale, kunywa kidogo kidogo, kunywa kidogo kidogo, ni nzuri sana. Au unaweza ukachemsha, ukachukua mint pamoja na rosemary ukachemsha vizuri. Baada ya kuchemsha vizuri, basi ukapata glasi moja kutwa mara mbili ndani ya siku 21. Nafikiri kuna kitu kitatokea. Unaweza ukaongeza kasali kidogo, sio mbaya. Okay, na ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo sina la ziada. Nafikiri umeona na umejifunza. Okay, usikose mint pamoja na rosemary. Unaweza ukapanda hii kama maua, itakusaidia sana. Ya, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Na video itakayofuata naenda kuelekeza faida za leek. Hizi ni leeks. Unaona umea kama kitunguu vile. Ya, usikose. Bye bye.